Baba, katika jina lako Yesu, Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu uliye juu, Mungu wa Bartimayo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu unayepatikana mahali hapa, Mungu tunayelitukuza jina lako, Mungu tunayekusifu milele na milele. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu. Mungu upo, Mungu na utaendelea kuwepo. Upo Mungu na utaendelea kutawala. Upo Mungu na utaendelea kujidhihirisha kwa watu wako, kwa maana nguvu, uweza na mamlaka ni wako. Wewe ni tumaini letu na ni msaada wetu. Wewe ni kimbilio yetu na ni nguzo yetu. Ufananishwi, ulinganishwi. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ufalme ni wako, mamlaka ni yako, unatawala dunia na vitu vyote vilivyomo. Uliwaumba wanadamu, ukaumba samaki, ukaumba nyangumi, ukaumba ndege wa angani. Ni wewe Mungu uliye juu, Mungu tunayekuamini, tunayekutukuza, tunayeliinua jina lako, Mungu ambaye siku ya leo watu wako tumefika mahali hapa, tumekusanyika mahali hapa ili tuweze kukuabudu kama ambavyo dunia yote, ulimwengu wote siku ya leo wanakuabudu wewe Mungu, wanakutukuza wewe Bwana, wanakusanyika wakikuabudu katika roho na kweli. Ndivyo nasi Bwana tunasogea mbele zako katika ibada hii Mungu, tunakuita, tunakualika mahali hapa Bwana, ukawe katika ibada hii Mungu, ukatuhudumie, ukaseme wewe, ukaseme juu ya mioyo ya watu wako, ukaseme juu ya kanisa lako. Watu wako wamefika mahali hapa Bwana, ukawahudumie wewe, ukawatengeneze wewe, ukaseme wewe ndani ya mioyo yao, ukawaongoze wewe ndani ya mioyo yao, ukaondoe magumu yaliyoko ndani ya mioyo yao katika jina lako Yesu. Na kwenda kinyume na kila makusudi ya pepo, na kwenda kinyume na kila pango la ibilisi, na kwenda kinyume na kila ubaya, na kwenda kinyume na kila ugumu, uharibifu wa kila namna, mabaya yanayotumwa na adui, mishale inayotumwa na adui, hofu inayotumwa na shetani, katika jina la Yesu Kristo nakemea na ng'oa na haribu na seta na sambaratisha katika jina la Yesu. Utisho wa Bwana ukatawale katika ibada hii. Anga lako Bwana likatawale mahali hapa, nguvu zako zikawepo mahali hapa, uwepo wako na uweza wako ukawepo mahali hapa. Roho wa Mungu utawale katikati yetu. Asante Mungu, asante Bwana, asante maana umekwisha shuka, asante maana uko tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amen. Haleluya. Chapie Yesu makofi. Amen. Una amani mwana wa Mungu? Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana. Amina. Karibu sana mwana wa Mungu katika nyumba ya Mungu, karibu mahali hapa. Mungu amekukusudia wewe uwepo mahali hapa siku ya leo. Mungu ana makusudi mazuri na maisha yako. Mungu ana makusudi mazuri sana na wewe kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Neno la Mungu linasema kwamba yeye anakufundisha wewe ili uweze kupata faida. Kwa hiyo hujaja hapa kwa ajili ya kupata hasara hata kidogo. Fika mahali hapa ili uweze kupata faida katika maisha yako, upate faida ya kiroho na ya kimwili, ujue namna ya kufanya, ujue utoke sehemu moja uweze kwenda sehemu nyingine. Kama tulivyofundishana siku zote, bila kuwa na mafundisho huwezi kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Mungu anakufundisha wewe uweze kupata faida. Mungu analeta maneno yake ya kujenge wewe uweze kupata faida. Neno la Mungu haliji kwa ajili ya kukubomoa. Neno la Mungu linakuja kwa ajili ya kukujenga. Neno la Mungu linakuja kwa ajili ya kukutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Ndio maana kila siku tunapaswa tujawe na maneno ya Mungu, yajawe sana. Haipaswi kufika hatua tukasema maneno ya Mungu yanatosha ndani ya mioyo yetu. Maneno ya Mungu yanapaswa kuwa mengi sana ndani yetu, maana ndiyo uzima wetu. Neno la Mungu, neno la Kristo likae kwa wingi. Bwana asifiwe. Likae sana ili liweze kututoa sehemu nyingine, sehemu moja tuende sehemu nyingine. Biblia inasema tunapanda viwango hadi viwango, tunapanda utukufu hadi utukufu, taratibu.
Kama hatuendi lakini tunaenda. Bwana asifiwe. Viwango hadi viwango, utukufu hadi utukufu. Natoka chini unapanda, unapanda, unapanda. Kama vile mtoto anapokuwa taratibu, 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 mwisho wa siku anakuwa mtu mzima. Unaelewana? Ndivyo ambavyo hata sisi tunapopaswa kula maneno ya Mungu ya uzima, yatutoe sehemu moja na twende sehemu nyingine. Lakini wana wa Mungu, kuna wengine wamefungwa kama tulivyosoma, wengine ni vipofu, wengine hawasikii. Biblia inasema ni nani aliye kipofu? Ni nani ambaye hasikii? Ni mtumishi wangu. Unaelewa? Watu wamefungwa, watu ni vipofu, watu ni viziwi, hawaoni wala hawasikii. Maana tumekuwa tukisema swala la kuwahi ni roho iliyomo ndani ya mtu, na ili abadilike anapaswa ajitambue, ajue hii roho ni mbaya, roho ni mbaya hii, chafu kabisa, ajue, akubali kabisa. Lakini kuna wengine unamwambia unachelewa, analeta visingizio. Wewe umechelewa kuja kanisani, nilikuwa nafanya hivi na hivi, ndio maana nimechelewa. Kwa siku zote huwa unafanyaga hivi na hivi, ndio maana unachelewa kanisani. Kwa vile ni vya muhimu kuliko kuwahi kuja kanisani. Inauma wana wa Mungu, alafu si ni dhambi na sio vizuri. Kuna wakati tunataka tujizuie kusema, lakini tunasikia tu msukumo unatoka tuweze kusema ili watu waweze kupona. Hata siku wakija kuangamia wasije wakasema hatukuwaambia. Tulikuwa tunawaambia waini katika ibada. Hiyo ni dhambi, kuchelewa kanisani ni dhambi, tena dhambi mbaya kabisa, ambayo Mungu anachukia. Tunapiga tu kelele kila siku, lakini kuna wakati Mungu atachoka, ataacha kusema kabisa, ataacha kuongea. Tutaendelea sisi kuwa na amani na furaha, tutamtumikia Mungu. Lakini juu ya wale ambao tulikuwa tunawaambia wahi kwenye ibada na hawatusikii, wanatuangalia, wao watajuana na Mungu. Anasema kuna wakati nitapiga kelele kama mwanamke anayejifungua. Utafika tu wakati yeye ndio ataanza kusema sasa na kukomesha sasa, kwa sababu anavumilia, anavumilia, anakuangalia tu, anawaangalia tu. Watu wamefungwa akili, wamefungwa moyo, wamefungwa ufahamu, hawaelewi. Bwana asifiwe. Hawaelewi. Tumekuwa na maombi ya mwezi mzima, leo ni tarehe 8, tuna siku 8. Tupo kwenye maombi tu mazuri sana. Maombi ni mazuri sana, ni mazuri. Japokuwa siku ni nyingi, lakini tutafika tu na Mungu atatusaidia, tutashinda, tutaweza kuzimaliza kwa uaminifu tu. Bado siku tu 22. Tupambane, tukomae, tumuombe Mungu, maana kuna kusudi zuri tu ambalo liko mbele yetu. Haya maombi hayajapangwa kwa akili za kibinadamu, eti akili tu, akili za kibinadamu. Hapana, ni Mungu ana makusudi mazuri na watu juu ya haya maombi. Tumekuwa tukisoma katika Mathayo 18:18, lolote mtakalolifunga duniani limefungwa hadi mbinguni, utakalolifungua mbinguni limefunguliwa hadi duniani. Tumekuwa tukisoma hayo maandiko, lakini mara nyingi watu tumekuwa kama hatuelewi, kama hatujui namna linavyosema hilo andiko. Maombi ni silaha tosha ya Mkristo. Maombi ni ufunguo, unafungua vilivyofungwa, unafungua vilivyoshindikana. Maombi unafunga ambavyo vimekufunga, unafungua ambavyo vinavyohitajika viweze kuja. Maombi ufunguo, kwamba nimeshikilia ufunguo wangu wa maombi huu ndio unayoniongoza. Nina ufunguo wa maombi, nataka niende nifungue ufunguo huu, nikafungue uzima, nikaondoe magonjwa kwa ufunguo huu nilio nao.
Litakalofungwa duniani limefungwa mpaka mbinguni. Kwamba leo nafunga umasikini, leo nafunga magonjwa, leo manyanyaso basi nayafunga. Lakini watu wana magonjwa, watu wana mateso, ila hawataki kuupata ufunguo wa maombi, hawataki kuja kwenye maombi. Wameteseka, watu wanateseka. Tuone hivi kila mtu anakuja kanisani, ila watu wana mateso, lakini hayo mateso hawataki kuyamkabidhi Mungu. Wanataka watumie akili zao kupambana katika hayo mateso. Wanataka wafunge wao kwa akili za kibinadamu. Hawataki kuja kuomba, hawataki kuja kufunga kwa njia ya maombi. Haya yote ni maneno anayasema Yesu, Bwana wetu Yesu anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, bisheni nanyi anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisha kwa njia ya maombi, bisha utafunguliwa. Sijui inaeleweka ninavyoenda. Bwana asifiwe. Bisha utafunguliwa. Lakini watu hawataki kubisha. Leo hii tuna siku ya 8, ukiuliza wangapi, wengine wamefika, wengine hata siku hata moja hawajaja. Hata siku moja. Alafu tuna maombi mazuri, tunakunywa chai asubuhi, ukimaliza kunywa chai asubuhi tunaingia kwenye maombi, ukimaliza maombi piga nakula. Alafu eti mtu anashindwa, kafungwa. Ukiona mtu anashindwa maombi haya, ujue amefungwa. Ni kipofu alafu ni kiziwi, amefungwa. Yuko hai lakini amekufa. Anaitwa ni mlokole lakini ni mlokole jina. Mlokole aliye mlokole amejimaliza katika maombi. Hata ukiwa mtaani huko, sifa ya mlokole unasemaga huwa wanaomba sana. Bwana asifiwe. Huwa wanaomba wale sana. Lakini wewe unajiita ni mlokole, umeokoka, alafu hutaki maombi. Hutaki kuingia kwenye maombi. Unaogopa kufunga. Hutaki kabisa. Hapana. Naweza ukawa unajua kuomba, kuna nini, kusoma Biblia, kueleza watu, lakini umefungwa. Sasa inabidi ukubali mwenyewe uweze kutolewa katika kifungo ambacho ulichomo. Wana wa Mungu, na wakati tunaweza tukajiona tuko vizuri, tunatembea, tunadunda, tunakula vizuri, lakini tumefungwa. Kuna sehemu shetani ametushika. Bwana asifiwe. Kuna sehemu kabisa. Kwani wangapi tunaitana watumishi halafu tunachelewa kanisani? Tunaitana kabisa watumishi, tukiingia kwenye maombi tunaomba na kulia, lakini hatutii muda wa kuja kwenye ibada. Hatutii kabisa. Tunafanya tunavyotaka, mambo yetu yanavyoenda taratibu hivyo hivyo, muda umefika, mimi naenda kanisani. Nimemaliza sasa mambo yangu, kipi sijakimaliza? Bado hivi na venyewe navimaliza. Ukivimaliza hapa sasa naweza nikaenda kanisani. Lakini Mungu kwanza. Tumefanya kazi nyingi wiki nzima. Ikipatikana siku ya leo, inatubidi tuipe nafasi kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisha kwa maombi, bisha kwa vitendo, bisha nawe utafunguliwa. Lakini kubisha watu hawataki. Watu wamebaki na lawama tu. Watu wamebaki na umaskini na magonjwa. Watu maisha yao yamekuwa ya kawaida tu. Hali zao zimekuwa za kawaida tu. Ukuaji wao wa kiroho umekuwa wa kawaida tu. Utumishi wao wa kiroho umekuwa ni wa kawaida tu. Kwa sababu hawajui wanalolifanya. Bwana asifiwe. Hawajui wanalolifanya, hawaelewi. Kama wanaenda, wanaona wanaenda lakini wanarudi nyuma. Wanaona wanaenda lakini wanarudi nyuma. Wanaona wanasonga mbele lakini wanarudi nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Uwepo mwana wa Mungu, Mungu akusaidie ukubali kubadilika. Siwe na matabia ambayo yanakaa ndani yako kila siku. Unakuwa na tabia zile zile tu. Fiki hatua nabadilika. Pana kukaa na tabia zile zile. Pana kuwa na tabia za hivyo hivyo. Niombe mtu mmoja asome Isaya. Isaya 47 mstari wa 8. Isaya 47 mstari wa 8.
Isaya 47 mstari wa 8. Biblia inasema, sasa basi, sikia haya,
Naam. Sasa basi, sikia haya.
wewe upendaye anasa,
Sikia haya wewe ambaye unapenda anasa.
ukaae na kujiona salama.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukajiona uko salama. Amina. Unatembea tu vizuri. Unajiona uko salama. Unajiona wewe hauna magonjwa. Unajiona wewe hauna umaskini. Unavaa nguo nzuri, unakula chakula unashiba. Unajiona uko salama. Pengine wale ambao unaona wanaenda kwenye maombi, wale wana shida. Wale wanaenda kwenye maombi, wale wana shida. Mimi niko salama, sasa mimi nina shida gani? Unakula tu. Ameitishwa maombi ya kufunga na kuomba. Taki kufika, wewe uko nyumbani unakula. Anasa yako ni kula tu. Anasa yako ni kukaa nyumbani, anasa yako ni kuangalia season. Anasa yako ni kuangalia TV, kushinda kwa marafiki ndio anasa yako. Wenzako wapo wanapaza sauti mbele za Mungu, wanampigia kelele Mungu. Biblia inasema pale katika Nyakati kwamba watu wa Yuda walipokuwa wakipiga kelele za maombi, Mungu alikuwa akimpiga Yeroboamu. Walipokuwa wakipaza sauti mbele za Mungu, Mungu alikuwa akiwashindia. Mungu alikuwa akiwatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. Tunaangalia tu, tunaishi kwa mtazamo wa sasa, hatujui nyuma, hatujui mbele, yaliyoko ni wapi, ni yapi. Biblia inasema sikia sasa haya, wewe unayependa anasa, unayejiona huko salama, unayejiona huko vizuri, unayejiona unakaa na mume wako na watoto vizuri kwa amani, kumbe hauko salama, kumbe hauko vizuri, haujui yanayokuja mbele, haujui yatakayokupata mbele, haujui yatakayokuja baadaye. Bwana asifiwe. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maisha yetu yanapaswa kuwa ni maisha ya maombi. Tunauhitaji ulinzi wa Mungu siku zote. Sawa, ulinzi wa Mungu tunauhitaji. Anayeona ya kesho, anayeona ya mbele. Bwana asifiwe. Anayejua mwisho wako utakuwaje. Tuna kila sababu ya kumhitaji, tuna kila sababu ya kumkumbatia kabisa kwa upendo. Sikuachi, unisaidie, unitetee. Yaliyoko mbele yangu siyajui, sielewi mwisho wangu. Bwana asifiwe. Sasa neno la Mungu linaeleza kuhusu mtu anayependa anasa. Pengine wewe anasa yako ni kukaa tu nyumbani na marafiki. Anasa yako unapenda sana kweli kula. Bwana asifiwe. Anasa yako unapenda kuangalia season, ndio anasa yako. Unapenda kuzurura sana, ndio anasa yako. Unapenda mizunguko sana, ndio anasa yako wewe. Lakini upendi kuja kwenye maombi, upendi kuja kwenye ibada, upendi kuwahi kuja kwenye ibada. Anasa yako ni mambo mengine. Hujamfanya Bwana kuwa anasa yako, hujamfanya Bwana kuwa bora katika maisha yako. Endelea.
Wewe usemaye moyoni mwako,
Wewe unayesema moyoni mwako, mimi ndiye,
mimi ndiye, wala hapana mwingine
mimi ni mimi, hakuna mwingine
mwingine zaidi.
zaidi, hakuna kama mimi. Mimi niko vizuri, mimi niko bora, sina matatizo, sina shida, natembea tu, niko vizuri, nina amani. Tuendelee.
Wala
Wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Sitaketi mfano wa mjane,
Sitaketi kama wale wengine,
wala sitajua kufiwa na watoto.
wala sitajua shida, kufiwa na watoto, kupata matatizo, sitayajua hayo mimi.
Lakini mambo haya mawili
Biblia inasema lakini haya mambo ambayo unaona hayawezi kukupata wewe.
yatakupata katika dakika moja, siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. Penda maombi, mtumishi wa Mungu, usijihesabie haki, usijione uko sawa sana, usiwadharau wanaopenda kuja kwenye maombi kumwomba Mungu. Usijiinue sana mwana wa Mungu kwa maisha unayoishi, yawe ya kawaida yawe makubwa, hapana. Bwana asifiwe. Yale unayoyacheka kwa wenzako usishangae yakakupata wewe. Yale ambayo unaona mwenzako anafunga na kuomba na mlilia Mungu, usishangae ukaona yanakupata. Biblia inasema, sikia wewe unayependa anasa, unayejiona uko salama kabisa, unayeona huwezi kuwa mjane, huwezi kuwa na shida, unayeona huwezi kupata magonjwa, lakini hayo magonjwa ambayo unaona huwezi kuyapata, unaona mwenzako ana ugonjwa fulani, unamsema, unamtangaza mtaani, yule ana magonjwa fulani, yule ana shida fulani. Usije ukashangaa ukakuta amekupata. Usije ukashangaa tabu ambayo unaitangaza ya mwenzake, usije ukashangaa ikakupata. Tena sio muda mrefu. Bwana asifiwe. Tena sio muda mrefu, ukawa ni muda mchache. Biblia inasema haya ambayo unayoyaona usishangae yakupata kwa dakika moja. Bwana asifiwe. Usishangae ukaone anakupata kwa dakika moja, kwa muda mchache tu. Wewe kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Jioni hauko salama, usijione uko salama. Jioni hauko salama, take Bwana tu siku zote, usilizike. Pambana, take Mungu tu siku zote. Bwana asifiwe. Hujui atakayekupata kesho, hujui atakayekupata baadaye. Wewe mtake Mungu tu, usilizike kwamba inatosha, kwamba mimi nimeshaomba hapa basi. Pambana kwa maana Mungu, shikilie Mungu, sijione tu mimi hapa tayari nimeshakuwa salama. Hapana, muombe Mungu na Mungu atakusaidia. Muombe Mungu na Mungu atakutia nguvu, atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Kufiwa na watoto
Kufiwa na watoto na ujane utakupata,
na ujane yatakupata kiasi kitimilifu.
Kiasi kilichokamilika yatakupata.
Uchawi wako ujapokuwa mwingi
Ubaya wako utakapokuwa mwingi
na uganga wako mwingi mno.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwa tunaambiwa kuna mchawi anayepaa na mchawi wa maneno na mchawi wa vitendo. Bwana asifiwe. Hao wote ni wachawi tu, kwa sababu mtu anayepambana kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu, hata kama hapai, lakini anatengeneza fitina kwa ajili ya mtu, huyo ni mchawi. Huyo ni mchawi, hana tofauti na mchawi anayepaa, kwa sababu mchawi anayepaa anataka kuyaharibu maisha ya mtu, na huyu ambaye mchawi hapai anatengeneza fitina na yeye anataka kuharibu maisha ya mtu. Wote ni wachawi tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usiwe na tabia namna hiyo. Waweza ukasema yule mama ni mchawi na wewe ni mchawi, kwa sababu unamsema mwenzako vibaya, kwa sababu unapeleka ubaya kwa wengine kwa ajili ya kumharibia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wamefungwa, watu hawaelewi. Unaweza ukamwona mtu anatembea hivi yuko vizuri, lakini utu wake wa ndani unaomfanya awe mtu katika ulimwengu wa kiroho ulishachukuliwa. Unaelewa? Ulishachukuliwa zamani, aelewe. Ila yeye anajiona yuko salama, ila yeye anajiona yuko vizuri, anatembea, ana amani. Bwana asifiwe. Soma Isaya 42:22.
2 mstari wa 22.
Biblia inasema,
Biblia inasema
lakini watu hawa
lakini watu hawa,
ni watu walioibiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa ni watu. Mimi nataka niende taratibu. Kaa. Nataka niende taratibu. Anasema lakini watu hawa ni watu. Ni watu lakini walioibiwa. Unaelewa? Lakini watu hawa ni watu. Lakini watu hawa ni watu, ila ni watu walioibiwa. Unaelewa? Ni watu walioibiwa, pengine amani yao katika ndoa zao ilishaibiwa. Pengine afya iliyomo katika miili yao ilishaibiwa. Pengine baraka zao zilishaibiwa. Pengine uchumi ulishaibiwa. Naeleweka? Watu hawa ni watu, ila ni watu walioibiwa. Ni watu tu wazuri sana, wako vizuri, pengine wanaimba na kwaya, pengine ni viongozi kabisa, ila walishaibiwa. Naelewa? Unakuta mtu ameolewa, tangia aolewe waliishi vizuri na mume wake, walicheka, walifurahi, lakini unakuta ana muda mwingi hajaona tabasamu la mume wake, hawajacheka, hawajafurahi. Ile furaha shetani alishaichukua, ile amani ya ndani ya nyumba shetani alishaichukua. Wanagombana tu, ni ugomvi tu, lakini wao wanajiona wako vizuri, ila ule utu wa ndani ulishachukuliwa. Naeleweka? Ule utu wa ndani ulishaibiwa. Anaitwa ni mtu. Unaelewa? Maana anasema watu hawa ni watu, lakini walioibiwa, lakini waliochukuliwa, lakini waliofungwa. Haleluya! Unaweza kabisa ukawa vizuri unaona, lakini ulishafungwa. Na ambacho kinachoweza kikakufungua ni maombi. Ukubali kwanza umefungwa. Mimi nimefungwa. Nimefungwa kabisa kuchelewa kanisani. Mimi nimefungwa kabisa katika ndoa yangu. Nimeibiwa amani yangu, nimeibiwa furaha yangu, nimeibiwa uchumi wangu, kazi yangu imeibiwa na shetani. Unaelewana? Shetani anaiba. Biblia inasema, kuna sehemu Biblia inasema, je, aliye hodari anaweza kutekwa? Aliye hodari anaweza kuibiwa? Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba yeye ambaye Mungu atasema na yule anayeteta na yeye, Mungu atamtetea ili asiibiwe yule aliye hodari, kwa sababu anateta na Mungu. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu hawa ni watu lakini wameibiwa. Soma tena.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa kabisa.
na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
Wote, Bwana Yesu asifiwe, wako kwenye mashimo. Wako kwenye mashimo. Ndio maana mara nyingi hata ukipata nafasi ya kuomba, Bwana asifiwe, hata ukipata nafasi ya kuomba, ingia kwenye maombi, kamata kwamba mahali ambapo nimefungwa, mahali ambapo nimeshikwa, mahali ambapo nimewekwa katika shimo. Bwana asifiwe. Kinachotuchanganya, tunajifanya tuko salama, tunajiona tuko salama, lakini hapana. Unaelewana? Hapana, bado tunahitaji kupambana. Tunaweza tukajiona tuko vizuri, tuko salama kabisa, lakini kuna shida mbele, lakini kuna tabu mbele, lakini tumefungwa, tumeshikiliwa mateka, tumewekwa katika mashimo, tumewekwa katika magereza. Kila biashara tunayofanya iendi, mtaji unapatikana, Bwana asifiwe. Mtaji unapatikana, lakini kila unapojaribu kufanya kazi, biashara haiendi. Umeshahama vijiwe na vijiwe. Kila unapojaribu kufanya kazi, biashara haiendi. Unafika hatua unasema ngoja nibadilishe na kazi. Ngoja nibadilishe. Labda ile kazi ilikuwa sio nzuri. Na yenyewe unaenda kufanya lakini bado vinakataa. Biblia inasema watu hawa ni watu lakini wamefungwa. Wamenaswa, wametegwa katika mashimo. Umenaswa, umetekwa katika mashimo. Tena umefungwa kabisa. Shetani amechukua nyota yako. Shetani amezuia muujiza wako. Shetani amezuia baraka zako. Bwana asifiwe. Amezuia kabisa. Amezuia. Aliona unacheka vizuri na mume wako shetani. Aliona unacheka vizuri, aliona una amani. Shetani ameshaiondoa ile amani. Ni magomvi ndani. Umenaswa. Umeshikwa. Biblia inasema wote wamenaswa. Wote wameshikwa. Wote wametekwa. Wapo katika gereza, wamefungwa katika gereza. Na hakuna anayeweza kuwatoa. Bwana asifiwe. Hebu rudia kusoma. Tuko tunasoma Isaya 47, Isaya 42 mstari wa 22.
22.
Yeah.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wameshaiba.
na kutekwa.
Bwana asifiwe. Yaani baada ya kukuibia shetani amefika hatua amekuteka. Je, mnanielewa? Yaani amesha kuibia kila kitu. Bwana asifiwe. Amekupiga na kukupiga, alafu amefika hatua amekuteka. Amekushikilia kabisa. Baada ya kuibia ya kuache, amekuibia alafu amekuteka. Unaelewa? Amekuteka ufahamu, amekuteka akili. Baada ya kuwa amesha kuibia, anakuteka na akili. Baada ya kuwa amekwisha kuibia, anazuia kabisa usitoke sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Ameteka akili, amekuingizia kukata tamaa, amekuingizia kuchoka, kwa sababu ameshaiteka afya yako, ameingiza magonjwa. Anakuletea, anakuja anakuteka akili kwamba wewe sio wa kupona, hautapona. Kwanza ugonjwa hauna dawa, hautapona, hautapona kabisa. Anakuingizia ufahamu mwingine, anakuteka. Ugonjwa unaoumwa hauwezi kupona, utapona kabisa. Ameteka afya yako, ameteka maisha yako, anateka mpaka roho, ili uweze kupotea katika ulimwengu wa kiroho mpaka katika ulimwengu wa kimwili. Lakini unatembea, naeleweka? Bwana asifiwe. Lakini unatembea kabisa, ila ameshakuteka. Mimi naamini hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Naamini kabisa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hata uwe ni ugonjwa namna gani, Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Sasa shetani akishateka huo ufahamu, anakuingizia vitu. Wewe ni wakufa tu. Wewe ni wakushindwa tu. Hata anakwambia mbona ile biashara ulishindwa kuifanya? Ile biashara mbona ilishindikana? Hata hii hautaweza. Wewe ni wakushindwa tu. Wewe sio wa kusonga mbele. Wewe ni wa kushindwa. Hapana, sisi sio wa kushindwa. Bwana asifiwe. Umeokoka, jua wewe sio wa kushindwa, kwa sababu unayemtegemea yeye hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe. Yeye ni mshindi siku zote. Sasa kwa sababu wewe umeokoka, baba yako ni mshindi, basi ujue na wewe ni mshindi. Ujue na wewe una hatua kubwa sana katika maisha yako. Ujue na wewe una step kubwa katika maisha yako.
Kwa sababu unayemtegemea ni Mungu aliye juu. Yeye hajawahi kushindwa. Yeye anaweza mambo makubwa, alafu anasema tena magumu. Bwana asifiwe. Mambo makubwa tena magumu. Unaelewa? Kwa hiyo mwana wa Mungu, kinachoweza kukufanya utoke katika gereza ni kujikubali kwanza. Naeleweka? Jikubali. Niko katika gereza, niko katika kifungo, nimetekwa, nimeshikwa na pepo, ila kuanzia sasa ili pepo nataka litoke katika maisha yangu. Mimi nimefungwa, pepo limenifanya niwe nachelewa kanisani. Haiwezekani kila siku nafika kanisani naambiwa nimechelewa. Wanapozungumzwa watu waliochelewa, na mimi nimo. Sikubali, nakataa. Kuanzia sasa sitaki kuchelewa kanisani, kwa sababu kuchelewa kanisani sio roho ya Mungu. Hapana. Kuanzia sasa napanga muda mzuri wa kufika katika ibada. Lakini kwa sababu shetani amekushika ufahamu, amekufunga, ni mtu unakuja kanisani unatembea, unadunda, umesuka mbenjuo kabisa, umependeza, unaona ni sawa, haina shida, ni sawa tu, lakini mpendezi Mungu. Anachukia sana, anapendezwa na wanyenyekevu, wanaompenda yeye kwa unyenyekevu kabisa, wanaompenda yeye kabisa kwa moyo, sio kwa kubipubipu. Naelewa? Sasa anasema watu hawa ni watu ila wamefungwa. Tuendelee.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo.
wamefichwa katika magereza,
Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Tuendelee.
wamekuwa mawindo,
Wamekuwa mawindo,
wala hapana aokoaye.
wala hakuna anayeweza kuwaokoa.
Wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka.
wala hapana asemaye rudisha.
Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa mateka. Umekuwa mateka, mwana wa Mungu. Mimi nakwambia ukweli, umekuwa mateka. Umekuwa mateka. Shetani ameshakuwa wa kukuchezea. Umekuwa mateka, na namna ambavyo amekushika hakuna anayeweza kukurudisha, ila ni Mungu mpaka wewe ukubali. Kawa namwambia mtu mmoja pale wa mchungaji kwamba kila siku unasema uko busy, hutaki kuja kanisani, eti sema basi tu, kazi tu. Lakini iko hivi, ili Mungu aweze kukusaidia kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, inabidi wewe usubutu, inabidi wewe ukubali neema iweze kukupata. Naeleweka? Huwezi kusema kwamba sina muda wa kuja kanisani, alafu una muda wa kufanya vitu vingine, bado hujataka kuja kanisani. Ukitaka kuja kanisani muda unao. Bwana asifiwe. Muda unao. Yaani mimi naamini katika hilo. Ukiona mtu ajaye kanisani yuko busy siku zote, hataki kuja kanisani. Huwezi kuwa busy siku zote, huwezi kuwa busy siku zote, huwezi kuwa busy kila siku. Wewe hutaki kuja tu katika ibada, hutaki tu, uko busy na mambo yako. Ndio haya tulikuwa tunasoma. Sikia wewe unayependa anasa, unayejiona uko salama. Unajiona uko salama tu, mimi niko vizuri, mimi sina shida. Lakini ukiota ndoto mbaya usiku, paka zikilia nje, ukiumwa unakuja kanisani. Sasa kuna wakati itafika hatua tutaanza kusema sasa kila hawa anaumwa ili aje kanisani, kwa sababu kinachomleta ni magonjwa, kinachomleta ni mateso. Akikutana na fimbo ndio anakuja. Fimbo ikiisha, niko busy. Bwana asifiwe. Fimbo ikiisha, niko busy.
Niko busy. Tumewaona watu wengi wanakuja wanatoa mapovu kabisa, wanahitaji msaada. Wakipata msaada wanasalisali kidogo, mwisho siku wanaondoka. Lakini kiuhalisia anayempenda Mungu anatulia Bwana, ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kubali kutoka katika kifungo ambacho kimekufunga. Kubali kutoka katika gereza ambalo umewekwa. Usio wewe kila siku ni huyo huyo tu. Mwaka 2020 ulikuwa hivyo. 2021 ulikuwa hivyo, 22 ulikuwa hivyo. Sasa tumepata neema. Hii ni 2023, tuna maombi ya mwezi mzima. Jikwamue basi mwana wa Mungu uweze kutoka ili 2024 uwe ni mwingine. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema tunapanda utukufu hadi utukufu. Tunaongezeka viwango hadi viwango. Kila siku inabidi tuwe wapya. Tuelewana? Inabidi kuwa mpya kabisa. Unakuwa mzuri kila siku. Kila siku unazidi kuwa bora. Kila siku unazidi kuwa tunatakata katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Sio kila siku wewe unarudi nyuma tu. Unarudi nyuma tu. Hapana. Tumalizie Isaya 49 mstari wa 8.
Isaya 49 mstari wa 8, Biblia inasema, Bwana asema hivi,
Na Bwana anasema hivi,
wakati uliokubalika nimekujibu,
wakati uliokubalika nimekujibu.
na siku ya wokovu nimekusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Huu wakati tulionao katika mwezi huu, mwezi wa 10, ni wakati ambao umekubalika mbele za Mungu. Ni wakati ambao Mungu anakwenda kutujibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati ambao Mungu anakwenda kutujibu. Ni wakati ambao unaenda kuona mabadiliko katika maisha yako kama ukikubali kuwa mwaminifu katika haya maombi. Tunaelewana? Anasema wakati uliokubalika nimekujibu. Kuwa mwaminifu, ingia katika haya maombi ya mwezi mzima ambao tumeingia. Uje ujitahidi, ufike kwa nyumbani ujitahidi, uyaombe kwa uaminifu. Utakuwa ni wakati ambao utakuwa umekubalika kuanzia mwezi huu na siku zote katika maisha yako. Utamuona Mungu tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi naamini haya maombi hayajaja kwa akili za kibinadamu. Naamini kuna kitu kikubwa sana mbele ya watu wa Mungu, mbele ya maisha ya watu wa Mungu. Kuna kitu kikubwa sana. Lakini tazama, tuko wengi sana hapa kanisani. Tuko wengi kweli. Lakini siku ya maombi hawaonekani, hamuonekani wana wa Mungu. Mnakosa miujiza ya maisha yenu. Mnakosa kabisa miujiza, mnakosa kabisa yale Mungu ambayo anataka awatendee. Na wewe mwenyewe unajua una shida. Unajua kabisa kuna vitu unavihitaji. Unajua kuna sehemu unataka utoke. Unajua na nyumbani kwako namna unavyoishi. Unayajua maisha yako. Unajua, lakini hutaki kuomba. Utamlaumu Mungu bure. Utaomba sana, utajituma sana, lakini utakuta hamna kitu. Ila ukiwa mwaminifu katika kumtafuta yeye, ukajiweka katika yeye, utamuona Mungu akikusaidia. Bwana asifiwe. Wakati uliokubalika nimekujibu. Huo wakati mpaka ufike, umekomaa, umeomba. Sitake tu vya kimwili mwili. Wewe komaa, uungoje wakati wa Bwana ufike. Bwana asifiwe. Ng'ang'anie wakati uliokubalika nimekujibu. Siku ya wokovu nimekusaidia. Ipo siku ya wokovu ambayo Mungu anakwenda kukusaidia katika maisha yako. Siku ya wokovu. Unajua kuna wakati na kuna siku. Siku ya wokovu nimekusaidia. Siku ya wokovu nimekusaidia na mateso. Nimekusaidia na magonjwa. Nimekusaidia na taabu ambayo iko ndani yako. Siku ya mateso. Tuendelee.
Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na
Naam.
Ukiwa, kuwaambia
Sawa. Kuambia
waliofungwa,
waliofungwa,
haya tokeni.
kuambia waliofungwa haya tokeni. Ni wakati ambao umekubalika. Waambie waliofungwa haya tokeni. Bwana asifiwe. Bwana Mungu, shika maneno ya Mungu ya uzima ya kusaidie. Karibishe mtumishi wa Mungu aweze kuendelea. Piga makofi kwa Yesu.
Bwana asifiwe. Labda nikiambie kidogo. Turudi pale Isaya anakuambia, wasema wewe mwenye anasa, nifafanue kidogo anasa, ujue anasa. Nini usome hapo Isaya ngapi?
Isaya 47 mstari wa 8.
Naomba tufungue hapo Isaya 47 mstari wa 8. Wale wenye Biblia tufungue hapo. Usije ukafikiri kwamba wakati mwingine tusiwe watu wenye kujisahau. Unayoyaona kwa mwenzako usifikiri kwako hayatakuja. Unayoyaona kwa mwenzako usifikiri kwamba hayatakuja. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana, haswa kinywa, midomo yetu. Usisikie watu wanasema alafu na wewe ukaunga mkono. Yatakuja kwako, usifikiri hayatakuja. Na yatakapokuja ndipo utashangaa. Kwa hiyo tuwe makini sana. Anatokea kwa mwenzako na kwako yatafika. Tusome.
Sasa basi, sikia haya wewe upendaye anasa, ukaaye na kujiona salama. Wewe usema.
Unajua kuna watu wengine akisha kula na kunywa, amevaa, ni mzima, hamna magonjwa, anaona kama yuko salama, lakini huwa hamna. Mungu tu anatulinda. Jumatatu tulipotoka hapa tulikwenda kule jiji, tunafuatilia mambo ya kiwanja hiki cha kanisa, hati ya kumilikishwa hapa. Nimepanda pikipiki na mzee wangu wa kanisa akawa amepanda pikipiki, lakini kwa sababu tuliondoka hapa tunaomba, tumemwomba Mungu ulinzi. Wakati anapanda pikipiki fulani, mimi moyoni mwangu nikasikia hii pikipiki aliyoipanda huyu mzee sio nzuri, kuna hatari la Mungu atuepushe. Tumeshamwomba Mungu. Tumefika njiani, yule mwenye pikipiki akagongwa, na alipogongwa suruali mpaka ikachanika hapa na mguu ukapasuka, damu ikatoka, lakini pikipiki haikuanguka. Yeye amekuja tu, yani tumekaribia tu kufika hapo jiji, kuja kuangalia mwenzake aliyekuwa amenibeba kanaambia, umeumia, ona damu inatoka inamwagika, ona na suruali imechanika. Si tukaingia jijini, tukaingia huko jiji tukaenda. Kwa hiyo huwa tunalindwa na Mungu, tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Lakini pia kuna anasa zingine unatakiwa uzijue, ni za kijinga. Biblia inasema apendaye usingizi atakuwa maskini. Usingizi ni anasa. Unajiona labda kufika kanisani, kuja kwenye mkesha, kuna vitu unavyopoteza. Hebu niambie faida ulishaipata kwenye usingizi, au ni utajiri gani, fedha gani ulishaipata kwenye usingizi? Wewe upendaye usingizi, endelea, ingia hapo.
Sasa basi, sikia haya wewe upendaye anasa, ukaaye na kujiona salama.
Wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane.
Nasema ukiona watu wamefiwa, unaanza kujizungumzia wachawi, unaanza kuzungumza mambo mengine ya ajabu. Mtu amefiwa, unaanza.